Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kila aliyefiliwa na mzazi wake, kwa kila aliyefiliwa na mtu wa karibu wake, risala hii ni yako wewe. Sisi kama Waislamu, kama waumini, tunaamini ya kuwa kama ilivyokuwa kuna siku tumeletwa hapa duniani na Allah subhanahu wa ta'ala, basi iko siku na sisi tutakwenda kwake Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika kitabu chake kitukufu.
Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz wama al-hayatud dunya illa mata'ul ghurur.
Sisi wanadamu tutakapoelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yale amali ambayo tulikuwa tumeyafanya ndio yatakuwa ni yenye kutusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, kwa wale ambao wameshatangulia mbele ya haki, je, yako mambo ambayo yataweza kuwasaidia sisi ambayo bado tuko hapa duniani tukiwafanyia au la? Miongoni mwa yale ambayo yamethibiti yanawafikia wale maiti, miongoni mwa haya mambo ni mambo mawili, nayo ni as-sadaqa na ad-dua. Tukiangalia hili la sadaqa, je, tunajua ya kuwa wale ambayo tayari hivi sahihi wako chini ya ardhi wanatamani lau kama Allah subhanahu wa ta'ala ataweza kuwarudisha hapa duniani ili waweze kutoa sadaka. Tumsikilize Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini katika Suratul Munafiqun juu ya wale ambao tayari wameshatangulia mbele ya haki.
Wanfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakum al-maut fayaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib fasaddaqa wa kun min as-salihin.
Wanazuoni katika kutafsiri hii aya wamesema ya kuwa binadamu atakapoona ile athar na thawabu za kutoa sadaka, ndiyo hapo watamwomba Allah subhanahu wa ta'ala lau kama wataweza kurudishwa hapa duniani ili waweze kutoa sadaka. Sasa mimi na wewe ambayo bado tuko hapa duniani, na wahusia jambo la kwanza ni kuwa sisi tukimbilie katika kutoa sadaqat, na kwa wale ambao wametangulia mbele haki tujaribu kuwatolea sadaka tukiwatilia nia, na bila shaka sadaka ambayo ni bora ni sadaka yenye kuendelea. Kwa mfano, ikiwa wewe ndugu yangu Muislamu unayo uwezo katika kununua misahafu ukayapeleka kama ni msikitini au madrasa, au ukawa unayo uwezo walau kutoa kitu kichache shilingi 200 au 300 katika kufanya mambo kama haya, basi fanya. Ama ikiwa utaweza kusaidia katika kuchimba visima au kujenga misikiti au madrasa au mahospitali, walau kwa kitu chako kichache, basi fanya na umtilie nia yule mtu ambaye hivi sahihi yuko mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Ama ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa ni mwenye kukufungulia katika maisha yako na unayo uwezo katika kuchimba visima, kujenga misikiti, basi fanya na umtilie nia yule mtu ambayo tayari ametangulia mbele ya haki, kwani hizo thawabu zitakuwa nenye kukufikia wewe kwanza pamoja na wale ambayo umewatilia nia. Kumalizia, ayuha alahbab, ikiwa hayo yote tuliyotaja pengine huenda ikawa ni uzito kwako wewe, basi kama tulivyotaja addua, tusiwasahau kwa dua tunaposwali katika swala zetu, tunapoomba katika adhiya zetu, tuwe ni wenye kuwakumbuka kwa kusema rabbi ighfirli waliwalidayya warhamni warhamhuma kama rabbayani saghira. Wakumbuke katika dua, rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman Tuwakumbuke katika dua. Hayo ni mambo ambayo tunatarajia kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala yatakuwa ni yenye kuwanufaisha. Kwa hakika hatuwezi kujua wako katika hali gani, ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua hali zao. Mwisho kabisa, ikiwa video kama hii imeweza kukufikia na ikawa ni yenye kukufaidisha, basi kuwa ni mwenye kuishare ili uweze kuwafaidisha na wenzako. Na mimi namwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila ambaye ataishare au kuiforward video kama hii, basi aijalie iwe ni katika mizani ya mema yake pamoja na wazazi wake, yauma la yanfa'u malun wala banun. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.